Qala waqad daa sallallahu alayhi wasallam lihusuli hadha an-nur, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba na akatufundisha sisi hii dua ambayo mja akiomba ataipata hii nur. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ij'al fi qalbi nura. Na hii ni katika adhkar na dua ukiwa wapi? Msikitini. Allahumma ij'al fi qalbi nura, akaomba nuru katika moyo wake. Wa fi sam'i nura wa fi basari nura, katika masikizi yake nuru, katika kuona kwake nuru. Wa an yamini nuran wa an shimali nuran, ndio wangu wa kulia kuwe na nuru na kushoto. Wa min fawqi nuran wa min tahti nuran, juu yangu kuwe na nuru na chini yangu pia. Allahumma ij'alni nuran, nijalie mimi ni nur. Muttafaqun alayh. Qala wa mata imtala'a alqalbu min hadha an-nuri fada ala alwajhi fastanara alwajhu. Na wakati wowote ile nuru katika moyo, ile nuru ikijaa, basi huonekana mpaka katika uso wa ule mja, mpaka katika uso wake una nuru, ule uso ukawa wang'ara. Na hivi ndivyo inavyokuwa athari ya itikadi sahihi katika moyo, mpaka ule uso wang'ara. Na hili hutaliona isipokuwa kwa yule mwenye itikadi sahihi katika moyo wake na mwenye kumtambua kweli Allah subhanahu wa ta'ala, akajikaribisha kwake yeye na ibada, waiona ile nuru katika uso wake. Kinyume na muangalie kwa mfano kafir, vile atakavyofanya hana nuru katika uso wake, waliyadhu billah, kwa sababu ya ile dhiki anayokuwa katika moyo wake. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Na pia Muislamu ana nasibi yake kwa kadri anavyokuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, waona katika ule uso wake ile dhiki anayokuwa nayo. Na kwa kadri unavyokuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo nuru unaokuwa nayo katika uso wake. Na hii haimaanishi ile nuru kuwa kutakuwa na taa hivi ya ng'ara. Wamuone yule mtu katika uso wake ana bashasha, ana furaha katika uso wake, aonyesha katika uso wake kuwa ni mtu moyo wake umetulia. Na hivi ndivyo inavyofanya itikad sahih katika moyo wa Muislamu. Na ndio maana salafu salih katika kuzisimanga bid'a wakawa wasema wujuhul mubtadi'a mudhlima, nyuso za watu wa bid'a zina dhulma, zina kiza fulani. Walau iddahana fil yawmi 30 marra, hata akitia mafuta, akajipaka mafuta kwa siku mara 30, ile vaseline ile aimalize ile kikebe kizima kila saa paka ili ang'are. Kwa sababu ya dhiki anayokuwa nao ndani ya moyo wake, kwa sababu ya itikadi chafu anayokuwa nao ndani ya moyo wake. Wewe mtizame, tutaona huyo hana raha huyo. Yatosheleza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya. Allah sema wakadhalika najzi al-muftarin. Si wale tu waliochukua kindama wakakiabudu, kila anayemzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalafu wakasema hii aya ya wakusudia watu wa bid'a, msiwaone wacheza cheza sio wafurahi, wallahi wana dhilla katika nyoyo zao. Ile karama na izza na kuwa nao mtu wa sunna hana mtu wa bid'a wala hawezi kuwa nayo. Ile izzatu nafs anaokuwa nao mtu wa sunna hawezi kuwa nao mtu anayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile atakavyojikwachua kwachua na kuzungumza na madharau pale, pengine amdharau mtu wa sunna kwa maneno anayozungumza, bado ana udhalilifu ndani ya moyo wake. Hivi ndivyo anavyokuwa.